Hello, hi. Hii ni Abby1 Media na mimi ni Loveness PRZY. By the way, nipo hapa kukupa update ya kile ambacho kimetokea jana, lakini najua tumeshakupa update nyingi sana kuhusiana na siku ya jana na tumeshaweka video zote zipo kwenye ukurasa wetu wa YouTube. So kama hujacheki basi zicheki. Yaani kuanzia mwanzo hadi mwisho wa event ya Zuchu Mahaba Ndindindi ndani ya Mlimani City tumeweka kila kitu. Lakini kikubwa ambacho nataka kukiongelea leo ni kwamba macho ya watu wengi au masikio ya watu wengi yalikuwa kutazamia kwamba Zuchu siku ya jana huenda angevishwa pete au kuolewa kabisa, kwa sababu mara nyingi kati zile promo zilikuwa zinafanyika ilikuwa ni kama tukio kubwa sana ambalo linaenda kutokea. I mean ni kwamba watu wengi sana huenda walinunua tiketi, huenda walikuja pale kushuhudia tukio kubwa ambalo halikuwahi kutokea kati ya Zuchu na Diamond. Watu wengi walikuwa wanahisi kwamba Diamond na Zuchu wapo kwenye mahusiano, halikuwa limekuwa confirmed na yeye mwenyewe, lakini jana lilikuwa confirmed kwamba tayari hawa watu wapo kwenye mahusiano. Lakini mbali na hilo, watu walitegemea sasa huenda atakuwa anavishwa pete like Tanasha kipindi kile, kama mnakumbuka alivyokuwa mjamzito, akati ujauzito wake una miezi kadhaa hivi, naye kwenye event aliwahi kuambiwa kwamba atavishwa pete na walimchukua mpaka kwenye event, lakini kikubwa hakuna ambacho kilifanyika, hakuna pete, hakuna ndoa wala hakukuwa na kitu chochote. Sasa huenda hili likawa tukio la pili kutoka kwa bosi Simba kwa Diamond Platnumz kufanyika kwa Zuchu. Sasa jana watu wengi sana huenda walikuwa wanategemea hiki kitu kitakuwa kikubwa sana, like maybe mbali na mapenzi ya Diamond Platnumz na Zuchu, labda kuna kapete fulani hivi kananukia, kwa sababu kama ukifuatilia stories ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kwamba siku ya Mahaba Ndindindi haikuwa tu Mahaba Ndindindi, haikuwa tu Valentine, bali ilikuwa ni siku kubwa sana ya Zuchu kuwahi kutokea kwenye maisha yake. Nakumbuka hata niliwahi kuletea update kutoka kwa mama yake na Zuchu, Khadija Kopa, akiwa anamuishi mtoto wake kwamba hiki kitu ni kitu kikubwa sana kwake na amemlea vizuri and something like that. Sasa huenda kikawa ni kitu kikubwa kwa Zuchu. Sasa huenda watu wakafikiri labda ilikuwa ni ndoa, itakuwa ni ndoa I mean, au ni pete ya uchumba, lakini imekuwa kinyume sasa. Ila tu ambacho tumekipata ambacho tunashukuru sana WCB, tunashukuru sana Diamond Platnumz na Zuchu ni kwamba hawa wawili wametuonyesha rasmi kwamba wenyewe ni wapenzi na ndio kitu ambacho kilitokea jana. So imekuwa kama kwa Tanasha ambavyo ilitokea that time. Mimi ni Loveness Spears, Loveness Sports, na hii ni Abby1 Media. Tukutane kwenye update nyingine tena. Bye bye.